Amini mahakama yetu ya wilaya ya Songwe, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imesikia kilio chetu. Mahakama ile imejengwa, imeshakamilika, mahakama ya kisasa kabisa nzuri iko pale. Sasa hiyo inatakiwa iende sambamba na uwepo wa gereza mahabusu ya wilaya. Sasa tumesema tunaanza awamu ya kwanza kukarabati jengo hili la utawala, na mimi kama mkuu wa wilaya hakika nawahakikishia tutajenga, yaani ukarabati wa ngome hii utakamilika, uzio tutajenga, jengo hili litakamilika, lakini tutaanza ujenzi sasa wa mahabusu yetu ya wilaya. Gari ile tumepata, sare za wafungwa hizo, ukarabati wa gereza la Ngwala unaendelea. Tutaenda kukarabati ngome hii, tutazungusha uzio, tutaanza utaratibu wa kujenga mahabusu yetu hapa. Lakini hata changamoto nyingine ambazo zitakuwa zinajitokeza tutajitahidi kwa kadri inavyowezekana ili kuhakikisha changamoto hiyo changamoto hizi zinakwisha.
Kwa kiongozi wetu mkuu wa jeshi Meja Jenerali Solomon Mzee anaongoza, uboreshaji unaendelea hasa kwa mkoa wetu wa Songwe. Tumeshaanza jitihada kwenye magereza yote sambamba na uzinduzi wa leo ambao tumeufanya wa kujenga ukuta, lakini kazi ya ukarabati wa gereza Ngwala unaendelea vizuri, na tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametupatia mfuko wa msingi simenti ambayo tayari imeshafika kwenye eneo la tukio na kazi inaendelea. Na kazi hiyo nayo inaendelea kwa gereza Mbozi ambako nako tayari uboreshaji wa maeneo ya nje unaenda na baadaye tutaingia ndani. Lakini kwenye ofisi yetu ya muda ya mkoa nayo ukarabati wake unaendelea, uboreshaji unaendelea. Lengo ni kwamba tuendane na kasi na hali ilivyo, jinsi serikali ya awamu ya sita inavyotaka kuboresha maisha ya watumishi. Shukuru binafsi naishukuru sana serikali especially ya awamu ya sita kwa msaada mkubwa sana kwa jeshi la magereza. Kama mnavyoona hivi karibuni askari wengi wameongezwa vyeo, lakini na imani kabisa hata kwenye bajeti ya mwaka huu kuna swala kubwa la uboreshaji wa magereza nalo kupo. Lakini binafsi namshukuru mkuu wa jeshi kwa namna nzuri anavyoliendesha hili jeshi, kwa kutuhamasisha sisi wasaidizi wake ambao wawakilishi huko mikoani kuhakikisha kwamba uboreshaji unakuwa zaidi. Mkwajuni ni muhimu sana kuwepo kwamba sasa hivi uweze kupokea mahabusu, kwa sababu wilaya ya Songwe kama inavyojulikana ni wilaya mpya, ni mojawapo ya wilaya ambazo hazina magereza, na mahususi kambi hii iliandaliwa au ilianzishwa kwa lengo la kuhifadhi wafungwa ambao walikuwa wanatoka gereza Ngwala kuja kwenye matibabu hapa Mkwajuni ambako ndio makao makuu ya wilaya. Hivyo mahabusu wa wilaya ya Songwe sasa hivi hakuna sehemu ya kuhifadhi, wengi wanapelekwa gereza Mbozi ambako ni umbali wa takriban kilomita 155 kutokea hapa. Hivyo na uanzishaji wa mahakama ambayo tayari imeshakamilika inakuja kuanzishwa sasa hivi, kutakuwa na changamoto kubwa sana ya kuwahifadhi mahabusu ambao wanakwenda kuhudumiwa pale. Kwa hiyo gereza hili sasa, kambi hii ikihusishwa, ikikamilika na kuanza kutumika kama sasa gereza la mahabusu, itakuwa msaada mkubwa sana kwa mahabusu wa wilaya hii, lakini vile wananchi ambao watakuja kuwatembelea mahabusu wao, ndugu zao, itakuwa ni eneo karibu, na serikali tutakuwa tumepunguzia gharama kiasi kubwa sana ya usafiri, badala ya kwenda kuwapeleka kule gereza Songwe, inakuwa ni rahisi sasa, watakuwa wanahudumiwa hapa hapa kwenye. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kambi hii sasa kugeuzwa kuwa iwe gereza.
Kambi hii itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kuhifadhi wahalifu 250. Kwa lugha nyingine, hii ndio itakuwa authorized accommodation. Kukamilika kwa ujenzi wa kambi kutasaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa changamoto ya gharama kubwa za kuwasafirisha mahabusu kutoka hapa Mkwajuni Songwe na kuwapeleka gereza Mbozi takriban umbali wa kilomita 155, na pia kuwahudhurisha mahakamani tena kwa tarehe zilizopangwa, jambo ambalo linapelekea kukaa gerezani kwa muda mrefu bila kuhudhuria mahakamani kutokana na changamoto ya usafirishaji, na hali hii inawanyima haki zao za msingi wafungwa kwa kutokufikishwa mahakamani na pia kwa kushindwa kuona na ndugu zao. Ni ukosefu wa chombo cha usafiri. Kambi haina chombo cha usafiri kwa ajili ya kurahisisha utendaji wa kazi wa kila siku. Nashukuru kwa upande wa gereza Ngwala tumepata gari, na hii tunatoa shukrani zetu za dhati kwako pamoja na uongozi wa mkoa kwa ujumla.
Mimi nipongeze sana hizi jitihada kwa sababu serikali inapofanya jitihada za namna hii Na sisi wananchi huku chini ndio tunafurahi sasa kwamba ulinzi na usalama wetu unazidi kuimarika, na sisi sasa tunatakiwa kuchapa kazi kwenye shughuli zingine. Na sisi wananchi wa Mkwajuni tupo karibu sana na wenzetu wa magereza, hususan gereza la hapa kwenye kata yetu, tuko nao karibu, na yale mambo ya kijamii kwa kweli wanatushirikisha vizuri sana.
Hakuna kitu kilichonifurahisha mimi kuboresha kambi ya magereza, kambi ya Mkwajuni. Inatufanya hata sisi mahabusu wetu wanapotoka hapa kwenda kule Songwe, tunapata shida sana kwenda kuwaangalia na kwenda kuwawekea mdhamana wanapopata matatizo. Lakini kama wataboresha hii kambi na mahabusu wakakaa hapa, itakuwa ni rahisi hata sisi ndugu zetu wanaokuja kuwekwa mahabusu hapa, ni rahisi hata kuja kuwapa msaada hapa wakiwa karibu, kwa sababu kwanza kule nauli, alafu vile vinakufanya ukienda kule ulale kule.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la Ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.